Umewahi kufika?
Kaka wapi?
Umewahi kufika?
Jeuri ya kwenda Ivory Coast umeianza, si ndio? Kisukari kibaki hapa hapa. Simba amecheza fainali ya shirikisho Afrika na akacheza game na mtani wa jadi, zote zilikuwa game tafu sana, hazina jiografia zina nini, lakini Simba akacheza kwenye kiwango cha juu sana. Kwa ukubwa wa Simba barani Afrika, klabu nambari 5 barani Afrika haiwezi kucheza tarehe 16 ikacheza tarehe 20 kwenye bara la Afrika. Maana ukubwa wenu uko wapi Kisugu? Kisugu sio mnakimbia kitu hapa.
Isike, kwa sababu we mdogo wangu mimi nakulazimisha lazima nikujibu, lakini swali lako sikupaswa mimi kulijibu.
Rebecca. Waambie wananchi.
Isike, unaweza ukacheza tarehe 17 ukacheza na tarehe 18. Unaweza ukacheza tarehe 17 na ukacheza tarehe 20. Issue tunazungumzia jiografia ya usafiri. Hii mechi Simba hachezi Mbagala Chamazi.
Hii mechi anacheza?
Hii mechi unayozungumzia, weka makana nani ndio ushike mic na wewe.
Kisukari kimekupanda, sisi tunataka ukae kwenye hoja.
Simba wanaenda South Africa, si ndio? South Africa kutoka Tanzania hadi South Africa ni masaa 4 kwa ndege, si ndio? Kutoka South Africa kwenda Gaborone, kutoka manake hapo Botswana ni lisali moja, si ndio? Kwa ndege lisali moja dakika 45 kwa ndege, lisali moja kwa treni. Ukutana hiyo kwamba unatoka South Africa kwenda Gaborone. Sasa unavyotuambia jiografia, kwa sababu pia hamna jiografia inaonyesha kwamba ukitoka Tanzania lazima uende Ethiopia,
Yaani
Unajua
utoke Ethiopia uende.
jiografia yako
nimefly Kisugu alipokaa mbele ya mic watu sasa wanaona tuna waandishi wa namna gani. Kwanza unapozungumzia jiografia ndege hapangi Kisugu muda wa kuondoka. Atulia kwanza wewe. Tunapouliza maswali yenu kuweni makini. Tunapozungumzia jiografia ya usafiri, maana yake usafiri wa ndege, mwenye ndege namna ambavyo yeye alivyopanga muda na utaratibu wake siku ya kufanyaje? Ya kuondoka. Leo inawezekana Simba akatakiwa kuondoka tarehe 17, lakini tarehe 17 ndege hamna.
hapo unaongea mawazo yako au unaongea swala la ndege?
Tulia, ngoja tulia kwanza, tulia shehe.
Dunia hii haina ndege. Ndege ikosekane.
Leo waandishi watu watakujueni tulia, alete.
Ndege inakosekana vipi leo? Yaani Simba inasafiri, logistics za usafiri.
Tulia shehe, lete.
Kuna klabu namba 5 barani Afrika unaizungumza.
Tulia basi. Nyinyi si mmeuliza?
Au jiografia unazungumza longitude latitude.
Tulia basi. Nyinyi si mmeuliza? Mnataka majibu kutoka kwa nani? Nani anapaswa ajibu?
Sasa usiongopee watu.
Msipapatike, tulieni.
Usiongopee watu.
Nimesema hivi, jiografia ya usafiri na namna mbili. Unajua alipozungumzia jiografia ya usafiri, wao labda wamejua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Usafiri wa ndege sio basi kwenda Mbagala.
Ina maana wanaweza kupanga, ngoja.
Tulia basi. Tulia, ngoja, tulia shehe. Tunabishana, tunazungumza.
Hapo hapo.
Ngojeni sasa, tulieni.
Logistics za ndege unatakiwa ngoja.
Nasema hivi.
Logistics za ndege Kisugu, unatakiwa urequest ndege ni siku ngapi? Kwa logistics za ndege, maana Simba kwenye ratiba wanajua tarehe 17, kwa tarehe 20 wanacheza.
Mpango wa Afrika. Sasa
Maana yake Simba walikuwa wanajua kabisa namna gani ya kutakiwa kusafiri. Yaani Simba hawajakurupuka kusema nane tunatakiwa tusafiri leo.
au ndio yale mambo kwamba hata uwanja ulibadilishwa ulikuwa mjui nyinyi.
Au jiografia inasema
Mimi nimeongea jambo dogo sana. Mimi nafikiri watazamaji wenu watanielewa ninachozungumza. Unaweza ukapanga tarehe 16 kuondoka. South Air tarehe 16 hiyo unaopanga wewe kuondoka, ndege wanayo?
Ethiopia.
Hata ngoja tulia basi.
Wame Ethiopia, kuna Ethiopia.
Ngoja basi.
Ethiopia.
Tulia basi. Hapo hapo tunabaki kwenye Ethiopia. Nataka kuondoka tarehe 17. Ethiopia ndege wanayo? Je, ndege zipo, nafasi ipo?
Yaani ndege zinakosekanaje?
Tulia basi. Tulia.
Si zipo na nafasi ipo.
Ngoja tuingie kwenye
Tulia.
Hata kwa
mtandao. Ngoja tuingie kwenye mtandao ndege tuangalie.
Hapa sasa tunabishana.
Ngoja tuangalie ndege.
Hapa sasa
Tarehe 17. Tuangalie tarehe 17. Ngoja. Mambo yasiwe mengi.
Kisugu sio yaani ndege kwa nini si
Leo mpaka mtuambie tatizo ni Yanga, tatizo ni tarehe.
shule.
Mtuambie.
ndege si ndege hamna.
Kwenye ndege, ngoja. Ngoja, mtatuambia tu leo. Tarehe 17 mna ndege? Ngoja. Wewe simu ipo.
Swala ninachozungumza usafiri wa ndege sio usafiri wa basi.
Sawa.
Natoa elimu nyingine. Tarehe 17 unaweza kutaka kuondoka.
Sawa.
Ndege ipo ya saa 6 imejaa.
Yaani wewe unazungumza dhana?
Unaombaje vipi hivyo wakati unatakiwa request muda mrefu Kisugu?
Ngapi?
Yaani Kisugu unatuongopea.
Yaani leo hii unataka
Yaani kama gari, yaani unaona kama ile Abudi. Ngoja Kisugu jua anaona ngoja.
Mwandishi Malike amempata na waka.
Kisugu anaona kama ndege Abudi kwamba ngoja basi Kisugu.
Leo Isike, ngoja niwaambie basi.
Taratibu basi.
Leo Watanzania wanajifunza tuna waandishi wa namna gani baadhi yao.
No.
Sawa, ndio hivyo sawa.
Tulia basi.
Taratibu.
Nimesema hivi, narudia tena. Booking unaweza kuifanya hata siku 10. Yawezekana siku 10 zile unazozitaka wewe, ndege ikawa imefanyaje?
Wewe unaongea dhana hofu zana, uhalisia au dhana?
Hamna siku 10. Wapo uzana uhalisia.
Wewe una hiyo dhana.
Uhalisia.
Haiko hivyo.
Uhalisia.
Huwa haiko hivyo.
Nitakupa
Uhalisia Simba haina
Ukiingia
mfano mmoja.
ndege.
kwenye ndege, yani Simba mpaka
Hiyo ni dhana,
Nitakupa mfano mmoja mdogo.
hiyo ni hisia.
hisia.
Yaani hizo ni hisia. Huyu anafanya kazi kwenye ndege.
Mashirika ya ndege yani wewe.
Huyu anafanya kazi kwenye mashirika ya ndege.
Ikoi.
Huyu ni kameramani wangu mimi. Anafanya kazi kwenye mashirika ya ndege.
Ewa, sasa mimi nataka kuongea na wewe. Ndege zinajaa zijai? Ndege zinajaa aidha kwa siku, kwa mwezi au kwa mwaka.
Yaani inategemea na
Very nice, nimemaliza tena swali lingine.
Ndio nini sasa?
Kwamba
Maana yake anakubaliana. Yule sema mfanyakazi kwenye ndege anasema inawezekana kumbe ndege hata mwaka mmoja ikawa imejaa. Ndege unayotaka mwakani ukaambiwa pia imejaa. Kweli sio kweli? Sasa kama unakataa tarehe 17 nini?
sasa tarehe 17 ndege zimejaa.
Kwa Simba na asafiri.
Tarehe 17 ndege zimejaa.
Ngoja basi. Kwa Simba asafiri kwa sababu ndege zimejaa.
Tarehe akicheza mechi tarehe
Tunakubaliana.
Swala liko hivi.
16.
Simba achezi mechi Gaborone kwa sababu ndege zimejaa.
Akicheza ndege zimejaa hataenda.
Mmemaliza? Mmemaliza?
Simba hawezi kusafiri.
Yaani tarehe 16.
Ninachosema hivi, jiografia ya usafiri wa ndege ni tofauti usafiri wa basi.
Sawa.
Hakuna anayekupinga hilo.
Tulieni basi nitoe mimi elimu.
Sawa.
Hakuna anapinga.
Tulieni mimi nitoe elimu.
Ndio.
Na nikasema jiografia ya usafiri, unapotaka kwenda Gaborone kwa maana ya Botswana, kuna system mbili, aidha kutumia Ethiopia au kutumia South Africa.
Ndio.
Hizo sehemu zote ukitaka kusafiri lazima utumie, wataalamu wanasema kuna kitu kinaitwa transit.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sawa, unabadilisha ndege. Yaani hapo unabadilisha ndege.
Tunakubaliana hivyo? Kwa hiyo unapokwenda kwenye transit, unapokwenda kuweka oda ya ndege, nahitaji kusafiri tarehe 17 kwenye South Air, wanaweza kuambia tarehe 17 ndege haipo, imeshajaa. Ukaenda Ethiopia, Ethiopia akwambia tarehe 17 ndege haipo, tumebakia nafasi ngapi? Mbili. Tulia basi, tulieni nyinyi, nyinyi mtatulia kwa Kisugu hapa. Sawa? Ah, kashakuja na ndege za kukodi sasa.
Ngoja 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 mpaka malize, mpaka malize.
Nyamaza, twende taratibu.
Twende twende.
Twende.
Kwa hiyo mimi nachosema, nawapongeza sana management ya Simba.
Sawa.
Simba tarehe 16 anahitajika acheze kwenye ngao ya jamii. Tarehe 20 Simba huyu anahitajika kwenda kucheza Champion League. Na nikasema kwa utafiti uliopo, Gaborone ya Botswana ile mechi wameihamisha kutoka Gaborone Botswana wamepeleka Francistown, ni mji wa pili kwa ukubwa pale Botswana. Kuna kilomita zaidi ya 800. Na nikasema kwamba unaposema tarehe 16 ile mechi inachezwa, maana yake saa 11 kitaalamu ile mechi unaipeleka tarehe 10 na ngapi? 17. Tarehe 17 mpaka Simba anasafiri, anakwenda Francis, anatumia siku ngapi kwenda kucheza mechi?
Hatumii siku. Anatumia ni masaa.
Mangapi?
Almost kama masaa kama matano.
Masaa 5. Hapa anaondoka na ndege saa ngapi?
Masaa nane anatokea wapi? Wakati kutoka Tanzania, ngoja. Ngoja.
Anazungumza muda mji wa mchezo, sio nchi.
Mpaka mji wa kufika. Hapo mpaka mji wa mchezo, sio nchi.
Nchi masaa 4.
Nchi ni masaa 5.
Kutoka hilo sasa kwenda hiyo, si ndo maana yake?
Nchi ni masaa 5.
Na ndio maana nikasema ninaendelea tena kuwapongeza sana management ya Simba na watu makini.
Kwa hiyo ina maana Yanga ya
Tulia basi kwanza, tulia basi.
Niache tumalize tuende kwenye mambo mengine.
Wewe umeuliza swali la nani? Wewe umeuliza swali la nani?
la Simba.
Sasa unajibia vipi Yanga mimi?
Yanga na Simba wanacheza siku moja tarehe 16.
Na hii watazamaji leo kuna kitu wanajifunza, waandishi wanabishana, waulizi.
Sikiliza.
Tulia, tulia, ngoja, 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 tulieni basi.
Sikiliza Mikoi, sikiliza.
Tulieni basi.
Mechi
Tulieni, no, ngoja, ngoja, ngoja.
Hatukuachi udanganye watu, hatukuachi udanganye watu wakati
usidanganye watu.
Ngoja, ngoja, ngoja basi.
tunajua.
Mechi tarehe 16 ni nani na nani?
Ngoja basi.
Ngoja,
Wewe umepanda na ndege kwenda,
Ngoja basi.
taratibu basi.
wewe ndege umepanda kwenda Ivory Coast tu kwa ajili ya timu taifa.
Mechi ngoja, isike, ngoja, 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 ngoja.
Usiseme udanganye watu.
Mechi tarehe 16 ni nani na nani?
16 na nani? Yanga na Simba hiyo.
Ngoja tujibu. Mechi tarehe 16 ni nani na nani?
Tarehe 16 ngao ya
Ngao jamii.
Ngao jamii
jamii kwa ratiba ya chama cha mpira wa miguu kupitia bodi ya ligi ni Simba na Yanga.
Na mechi za kimataifa kwa maana ya Champions League wanacheza nani na nani kutokea Tanzania? Yani timu ambazo zinaenda kuwakilisha mataifa ni nani na nani?
Simba anakwenda kuwakilisha Botswana tarehe 20.
Young Africans,
Yanga anakwenda Angola tarehe 21.
maana wote wanacheza nje ya mipaka ya Tanzania.
Yes, yes.
Kwa hiyo kwa nini Yanga yeye akubali kucheza mechi ikiwa Simba yeye hataki kucheza mechi?
Yo, swali zuri. Kila mmoja anauchukulia umuhimu mashindano yaliyokuwa mbele yake. Sikilizani majibu hayo sasa. Sikilizani majibu hayo.
Wewe ongea na kusikiliza huko.
Sikilizani majibu hayo. Kila mmoja inategemea namna gani anachukulia uzito wa mechi yake. Na ndio maana hata Yanga wenyewe wametamka mbele ya waandishi wa habari, wamesema target yao kuhakikisha mwaka huu wanafika wapi? Makundi. Simba amesema target yake mwaka huu kufanyaje? Kucheza fainali. Maana yake wote wanashiriki lakini malengo yao tofauti. Kwa hiyo inawezekana Yanga yeye ana mipango yake na Simba Sports.
Kwa hiyo ina maana Yanga yeye kwa kuwa anataka makundi, yeye yuko tayari kucheza hata mechi ikiwa na
Hilo sasa kawaulize wao. Kawaulize wao. Wana majibu. Nisikilize Shali, nisikilize Ali Mzuri. Wewe Ali Mzuri nisikilize.
Tumalize hili Mikoi.
Ali Mzuri nisikilize.
La mwisho naongeza, Simba mmekuwa mnaingia na kutoka inapofika swala la mechi ya dabi. Nyinyi ndio mmekuwa tatizo. Imedhihirika hilo. Tukiachia zoezi la Simba kuomba mechi ipelekwe mbele, pia Simba imeomba marekebisho ya kanuni ambayo wameomba itumike. Mchezaji akipewa kadi nyekundu kwenye mechi ya FA, ile kadi isije kutumika kwenye mchezo wa ngao ya jamii, itumike kwenye mchezo wa ligi kuu. Simba wamepeleka kipengele hiko kwenye maboresho ya kikanuni, kwa maana wanajua katika mchezo wa dabi ya Kariakoo wanamkosa Jonathan Sowah akiwa anaitumikia kadi nyekundu. Kwa nadharia wa hicho walichokipeleka. Lakini Simba jana usiku wamepeleka tena barua nyingine, wanaomba mchezo wa dabi usichezwe. Tunaanzaje ligi pasipo kuwa na ngao na mchezo wa ngao ya jamii? Yaani ligi duniani umeona wapi kwamba ligi inaanza bila kuwa na ngao ya jamii?
Cha mwaka.
Kwa maana Simba
Mimi nafikiri Watazamaji wamesikiza vizuri swali lako na watakuelewa sana swali lako. Kwanza, mwenye kanuni, anayemiliki kanuni ni bodi ya ligi.
Ndio.
Simba kwa maoni yao kupeleka, kwa maoni kupeleka kutoa sio dhambi.
Ndio.
Na hii kanuni endapo mfano ikikubaliwa itahusiana na Simba, itahusiana na timu zote.
Timu zote.
Wewe ubaya wako nini kuona namna ambavyo Simba wanapeleka kanuni ukaona hili ndio swali nilibebe kulipeleka kwa Kisugu, wao wameomba kanuni ibadilike?
Kwa sababu wao wapo
Tulia basi kwanza, tulia basi kwanza. Tulia kwanza, tulia shehe. Mabadiliko ya kanuni hayakwendi kumuhusu mtu mmoja, inaenda kuhusu klabu zinazoshiriki lote ligi 16. Simba wameona kwa mitazamo yao kwamba kama mchezaji anapewa yellow card au red card kwenye mechi ya ngao ya jamii, awe anatumika kwenye ligi. Maoni. Swali la kuuliza wewe, maoni haya ya Simba akikubalika, faida inakwenda kwa nani? Kwa Simba, kwa timu zote?
Kwa timu zote.
Simba wamekosea, wamefanya vizuri?
Wamekosea kwa hapa.
Asante na kushukuru. Swali lingine.
Ngoja nakuja basi. Young Africans walipewa kadi nyekundu katika mchezo. Ngoja basi. Young Africans walipewa kadi nyekundu katika mchezo wa fainali dhidi ya Simba Kigoma, Tonombe Mukoko. Walipokuja kwenye ngao ya jamii, Yanga ililazimika kumkosa Tonombe Mukoko kwa sababu ya kuitumikia kadi nyekundu. Simba hawakutoka mbele kusema jamani, hii kanuni sio nzuri, tunaomba tuibadilishe. Lakini kwa sababu wana